Taasisi tunachofanya, tunaisaidia serikali katika kuwatafuta, kuwaajiri na kuwapa training mbalimbali wale wataalamu wa afya na kuwasambaza katika mikoa mbalimbali Tanzania, lengo kubwa likiwa katika kuongeza wataalamu wa afya katika hasa sekta ya afya ya mama na mtoto, kwa sababu kule ambapo ndo kuna legalega sana na takwimu zinaonyesha kwamba tunapoteza wamama wengi, tunapoteza watoto wengi hasa katika kile kipindi cha uzazi, kutokana tu na labda mama alienda kujifungua akakosa mtaalamu wa afya akapoteza damu nyingi, au mtoto alizaliwa akashindwa kupumua akakosa mtaalamu wa afya wa kumsaidia kumrudisha katika hali nzuri. Na hii ni kutokana pia, ukiangalia nchi yetu ni kubwa, serikali inaelemewa wakati mwingine inapokuja katika ajira. Kwa hiyo taasisi mbalimbali ikiwemo sisi tunaingia katika kuongeza nguvu kwenye eneo hilo.
Kikubwa ni kuwezesha kuwa na wataalamu wa kutosha ambao watakuwa msaada kwa mama na mtoto. Hayo mpango mahususi, na tunapitisha mpango huu kupitia mbio zetu za Dodoma Marathon, ambapo tunapata pesa kupitia wadau wanaoshiriki katika mbio hizo, na pesa hizo tunapeleka kwa ajili ya kusaidia mahitaji ya afya ikiwemo mama na mtoto na mahitaji mengine kama ya saratani.
Kama tukipata wataalamu ambao ni sahihi katika mazingira sahihi kama hawa tuliowapata leo, maana tunaenda kupunguza changamoto yote katika jamii yetu. Tunawafundisha kabisa na tunawaelekeza hatua kwa hatua namna ya kumpokea mgonjwa, namna ya kumhudumia mgonjwa, namna ya kumpa ushauri mgonjwa, namna ya kumfahamu mgonjwa.